Tanzania ndio walikuwa wanasubiri burudani kama hii, sio watu tunaangalia kabumbu kapu, ndondo kapu, marefari sio wanafanya maamuzi yao. Hii mechi haina makandokando. Niambieni, kuna penalty imetolewa?
Kwani si makosa ambayo kufanya timu pinzani Uchebe?
Waandishi, ile ya Kapombe ile ya makosa mpinzani wote refa anamnong'oneza, kajidondosha kwenye 18 niweke penalty. Ni makosa ya nani hayo? Sawa, ila ni mipango imeratibiwa kwamba tufanye hivi Simba awe bingwa. Sisi tunasema hivi, tunahakikisha safari ya kuwa bingwa iko pale pale, hatushushi daraja, umeelewa? Na hatupokonyi pointi.
Mmesema mchezo ubingwa mmepataje?
Nataka nikwambie, Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa, nakuuliza Misri ngoja, Misri Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa?
Na mtu alikuwa
Haijai kucheza, lakini taratibu zilifuatwa.
Taratibu nakuuliza, taratibu siko taratibu zilifuata.
taratibu
Ngoja, sisi tarehe 8 mechi tulipeleka tukupeleka uwanjani.
hakukuwa na chochote ambacho uwanjani.
Nakuuliza, haya nakuuliza, naomba
Kwa mko na nani uwanjani?
swali zuri, naomba nikuulize, aliyesababisha kuahirishwa kwa ile mechi ni nani?
Ni kitu kwanza mpaka mechi timu uwanjani, mlikutana na marefa, mlikutana na makocha, mlikutana na nani kule?
Sikiliza, naomba nikujibu. Mifano iko hai, sawa? Kuna timu zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli? Kuna timu zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli?
Timu gani hizo?
Ngoja. Hebu kafuatilia kwenye kombe la ili la kafu. Umeelewa? Kuna timu ilishia airport, nimesahau sasa hivi kidogo. Ila kwa wakati mwingine nitawapa data. So, nisamehe kidogo. Timu ilishia airport. Ghana na Libya, safi. Wewe mwandishi mna zawadi yako.
Hela kabisa.
Umeelewa? Mna zawadi yako. Naomba stop. Ghana na Libya hawakufika uwanjani na timu ikapewa nini? Matokeo alama 3, si uongo kweli? Vitu vipo. Mimi nimeenda hadi uwanjani pale, nimefika. Utaratibu wa kwamba usipofanya mazoezi yako ya mwisho haifanyi mechi isichezwe. Uongo kweli? Haya, Simba alitumia kanuni gani ya kusema hajafanya mazoezi ya mwisho apewe mchezo wa ahirisho? Ngoja. Haya, hivyo hivyo naomba niwape vitu ambavyo tuende taratibu. Sawa waandishi, mmetaka tufanye vitu ambavyo Watanzania waenjoy. Twende taratibu kwenye mchezo ambao tumesema wana Yanga hatuchezi. Mtu wa kwanza kulalamika alikuwa ni Simba kwamba amezuiwa kufanya mazoezi kama mujibu wa kanuni inavyoelekeza, na aleti timu mpaka aliyowafanya Simba usipate haki yao aadhibiwe, sio? Si ndio ilivyosema ile taarifa ya Simba? Tunakuja sisi wana Yanga leo, si bodi ya ligi ilivyoahirisha, tukakubali twende, tumeahirisha. Uchunguzi si mmesema unaendelea, mnapisha uchunguzi. Je, na leo nauliza Watanzania, je, majibu ya uchunguzi nani amepewa? Majibu ya uchunguzi nani amepewa? Hatujapewa. Haya, je, aliyesababisha kuharibika kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani?
Bodi ya ligi inaahirisha mechi.
Ngoja taratibu, naomba nimalize. Je, aliyesababisha kuahirishwa kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani? Watanzania ndio juu. Je, mmepanga tarehe ya mchezo mwingine, hatima ya viingilio wa mchezo ulioahirishwa kwa wadau wa mpira au mashabiki waliotoa vile viingilio, mmechukua hatua gani? Mmechukua hatua gani? Mmetangaza kitu gani? Watanzania wana majibu au waandishi mna majibu?
Tunakusikiliza wewe.
Mna majibu? Haya, kama hakuna majibu ya namna hiyo, mnatuaminisha vipi hiyo tarehe 15 huo mchezo utachezwa? Mnatuaminisha vipi? Je, yakirudia mabibi ya tarehe 8, yakirudia mabibi ya tarehe 8?
Mnao.
Au mnaogopa Simba mbele washachukua kikombe chao cha shirikisho?
Sikiliza, sikiliza, naomba nikwambie na narudia tena, Simba anachokifanya hakuna jipya dhidi ya Yanga.
Simba
Anachokifanya hakuna jipya dhidi ya Yanga. Kombe la shirikisho mimi nimecheza na Yanga ndio timu ya kwanza imecheza fainali na kanuni za shirikisho zikabadilishwa. Unaelewa?
Yanga na timu
Ndio timu ya kwanza kucheza fainali.
Simba sikacheza tatu.
Nisikilize, sikiliza. Alitokea kombe gani? Usianze kumbeba Simba. Alitokea kombe gani?
Bingwa.
Klabu bingwa ipi? Klabu bingwa ipi? Wewe usilete mambo yako.
Nafasi ya tatu kwenye ligi.
Nafasi ya tatu wapi?
Kwenye ligi yake.
Sikiliza, msiwe mnatoa data tu. Watanzania wanawafuatilia. Umeelewa? Mkipita data ambazo hazipo, mnakuwa mnawakosea Watanzania. Wapenda mpira, tuambie ukweli.
Umeelewa? Simba alienda kwa mfumo kama huu wa mbeleko. Kule kuingia kushiriki ile kombe alibebwa tu kwa sababu hakuna mwakilishi mwingine aliyekuwepo, na yeye ndiye alionekana anaweza kwamba ile stamina ya kushindana yeye ameshindana.
Alikuwa na nguvu mpaka akaitwa.
Sikiliza, ngoja nikwambie, Yanga alikuwa klabu bingwa. Unaelewa? Yanga alikuwa bila klabu bingwa. Shirikisho alikuwepo nani ambaye kombe la washindi? Alikuwepo nani? Malindi ya Zanzibar. Uongo kweli? Simba ndio alienda kombe la nini? Kombe la nini ile?
Shirikisho.
Sio ushindi.
Bora sijui.
Abiola, Moshood Abiola, rais wa Nigeria, wakati huo anaomba kafu kupromoti mafuta yake. Umenielewa? Ndio yeye Simba anaenda anatokea kombe la Muungano Zanzibar. Leo hii anasema kombe la Muungano ni ndogo, ana akili timamu?
Mbona wamebadilika
Ngoja, ana akili timamu?
Kwa hiyo Simba walishiriki mashindano wakiwa mabingwa wa kombe la Muungano.
Wanatokea kombe la Muungano.
mabingwa wa kombe la Muungano?
Yes, mimi tuweke wazi. Ndio maana tunasema alipelekwa kama kifurushi, kama alivyopelekwa sasa hivi. Haya, naomba nikuulize, huko anakoshiriki shirikisho, mpinzani gani unayemuona ni mgumu? Ngoja taratibu taratibu, mpinzani gani mgumu Simba amekutana naye?
Stellenbosch.
Sikiliza, usiwadanganye Watanzania.
Hata kina
Naomba nikuulize, Stellenbosch, South Africa nusu fainali kule South, msimu uliopita alikuwa nafasi ya ngapi? Msimu uliopita alikuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu, ya tatu kwenye ligi kule. Umeelewa? Simba alikuwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Umeelewa? Haya, tunaenda robo fainali, kacheza na Misri. Misri alikuwa nafasi ya ngapi msimu uliopita? Ya nne. Umeelewa? Simba alikuwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Na Coastal Union kuna utofauti gani? Umenielewa? Haya, kuna mtu yeyote aliyetoka klabu bingwa kuja shirikisho?
Harusi mbadilika.
Nakuuliza, aliyewasaidia Simba, na naomba nielewe, aliyewasaidia Simba leo hii kufika hapa ni Engineer Hersi. Ni Engineer Hersi.
Kwa nini?
Kwa nini nakupa sababu? Engineer Hersi alivyochaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, akaenda na proposal ya kwamba mtu anayecheza klabu bingwa abaki klabu bingwa, anayecheza shirikisho abaki wapi? Shirikisho. Asitoke klabu bingwa kuja kuleta ushindani huku shirikisho, kwa sababu huyu stamina wa shirikisho uwezo wake hawezi kushindana na mtu wa klabu bingwa. Umeelewa?
Mbona Engineer Hersi ile imepongeza Simba Sports Club kupiga hatua ya finali?
Sikiliza, ngoja, mmenielewa?
Na yeye ni mwenyekiti wa vilabu.
Mnavyosema pongeze Simba kwa lipi zile alilolifanya, endapo kwani mpaka hatua ya fainali viko vilabu vingapi? Viko vilabu vingapi sasa? Shirikisho wawili, klabu bingwa wawili, sio?
Afrika Mashariki abaki Simba peke yake.
Sikiliza, yule ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, msichanganye mambo. Hivi naomba niwaulize, CAF ikimpongeza Simba, Engineer Hersi yumo hayumo? Nawaulizeni, CAF ikimpongeza Simba leo, labda amekuwa bingwa, tuchukulie mfano, amekuwa nini? Bingwa. Engineer Hersi yumo hayumo?
Tumalizie.